Simba kwa jicho la tatu kabisa, mchezo ulikuwaje?
Yes baba. Mchezo ulikuwa mgumu upande wetu. Tumepata matokeo ya pointi 3, kwetu sisi ni heri zaidi kwa sababu tulikuwa tunahitaji haya matokeo ya pointi 3, na hizi ndi target ambazo unapocheza mechi za kimataifa lazima uwe na target kwamba katika kundi lenu mpo watu wanne. Katika watu wanne nani mjanja zaidi yako, nani muelewa zaidi yako na nani ambaye sio muelewa zaidi. Kwa hiyo kwenye kundi letu sisi tulikuwa na Vipers ambaye ameingia sio muelewa zaidi, unaelewa. Tumeweza kutembea na nyota yake na kupata pointi 6 kutoka kwake.
Unaiona wapi Simba baada ya kukamata pointi 6? Walikuwa hawana kitu wakapata 3, hatimaye wana 6.
Kwa nguvu ya wachezaji na kwa uwezo wa wanachama pamoja na benchi la ufundi, naiona Simba ambayo inaenda kupata ladha ya mechi za kimataifa na kujua mashindano ya mechi za kimataifa inataka nini. Tunataka pointi 3 na kuweza kufuzu kwenda mbele. Naona kabisa wachezaji wanajitoa mmoja mmoja, hususan matokeo ya leo naona kabisa kwa uwezo wa wachezaji na kujua ladha ya kimataifa wanaenda kuamua matokeo na kuweza kupata pointi 3 na kuweza kukaa pale nafasi ya pili kuwa na pointi 6. Na hiki kitu ambacho ndo tunakihitaji na mechi inayokuja na Horoya, kwa uwezo wa wachezaji na umoja wa wanachama na pamoja na benchi la ufundi, ni kitu ambacho tunachohitaji hapa kupata pointi 3.
Nyami, tuangalie upande wa pili kidogo. Tunafahamu sasa hivi kuna sakata linaendelea kati ya Feisal na klabu ya Yanga. Kama kijana ambaye unajua nguvu ya vijana kwenye timu na unafahamu Feisal alipotoka mpaka alipofikia, ili jambo kwanza nalionaje?
Unajua mimi ni mtu wa mpira, eh? Mimi ni mtu wa mpira na ni mtu ambaye nazungumza hivi vitu mara nyingi sana. Feisal Salum yeye ndo anajua siri ya ndani. Unaelewa, ukiona una mtoto wako wa kike alafu anakuja kukuambia baba, mimi yule mwanaume sitaki kuishi naye, na kila mkikaa vikao na vikao mtoto bado anasema baba, mimi sitaki kuishi na yule mwanaume. Mtoto anajua siri nyingi sana za ndani. Pengine zingine akikwambia we baba, unaweza ukashika kichwa na ukasikitika sana. Hataki kuyatoa aliyokutana nayo ndani ya Yanga, mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri kuna muda sasa na wakati umefika serikali waingilie kati swala hili, kwa sababu Feisal Salum ni mchezaji, ukiacha mchezaji wa Yanga ni mchezaji wa timu ya taifa tegemezi kabisa. Unaelewa, hatuna namba 6 kama Feisal ndani ya timu ya taifa kwa sofa kwa sasa hivi karibuni. Kwa hiyo serikali waingilie kati, wamsikilize Feisal matakwa yake anayotaka na wamwachanishe kwenye ile ndoa na wampe matakwa yake kule anakoenda. Umefika wakati huo serikali wasikae pembeni. Feisal ni mchezaji wa timu ya taifa, Feisal ni mchezaji mzuri. Feisal kacheza, hebu fikirieni, leo Yanga ina pesa, Yanga leo ina kila kitu, mchezaji anaamua kutoka. Feisal kacheza kwenye Yanga ambayo ya kwenda wanaenda wanasafiri wanaenda Mbeya wanashindia miogo. Feisal kacheza kwenye Yanga ambayo mwenye hela anakaa anawaita mchezaji mmoja mmoja na wagawia 10,000. Unaelewa? Lakini leo Feisal kavumilia ile Yanga yote. Yanga leo ya moto, ana mkataba mzuri, ana hela nzuri, leo haikatae. Kwa nini msijiulize kitu kama hicho? Imefika wakati viongozi wa mpira na serikali yetu ya Tanzania wamuite Feisal, wakae naye chini, waongee naye vizuri. Aiza arudi Yanga kucheza kwa moyo wake, aiza wamwachanishe na ile ndoa. Kwa nini wanapenda kukaa nyuma na kuiacha Yanga na kukaa? Watu wengi sana mimi nawasikiliza vyombo vya habari tofauti tofauti wanang'ang'ania kusema kwamba Yanga ndio wenye maamuzi na mkataba. Yanga, yani watu wamejiziuka, hawajui kwamba mkataba unakuwa una two side, yani una upande mbili. Una pande ambao unaweza kuvunja na una upande ambao mkataba una pande tatu. Una pande wa aliye anayeajiri na mwajiriwa na wizara. Wizara husika, wizara ya kazi. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye wizara ya kazi mimi ningepeleka pale wizara ya kazi pale posta, lakini kwa sababu yuko nani anapeleka TFF, ni watu ambao wanaweza kukaa vizuri na Feisal wakamsikiliza vizuri, waache kusikiliza kwenye mitandao na hizi rumors za juu juu. Wakae na Feisal vizuri, wazungumze naye vizuri. Kwa nini anahitaji kuondoka na kuna jambo gani? Wale yale watakayoambiwa na yule mchezaji waje wayafanyie kazi. Unaelewa? Sio wamwache Feisal akae delema, yani akae kama vile hajui cha kufanya, yani kama sio Mtanzania. Feisal ni Mtanzania na ni mchezaji ambaye wa timu ya taifa. Wamsikilize matakwa yake na mwisho wa siku waongee na viongozi wa Yanga. Ikiwezekana Engineer Hersi ni mtu mweledi, msomi, mwenye akili zake, ilikofika sasa hivi amwache tu free mchezaji. Yani ningekuwa mimi ni kama kiongozi, sawa, hapa tulikofikia kila mtu anajua Feisal ni mchezaji wa Yanga mpaka mwaka 2024 ndio mkataba wake unaisha. Basi kwa kama kila mtu anajua, viongozi wa Yanga watumie tu utashi wao na ueledi wao, wamuite Feisal kama walivyofanya Azam kwa Sure Boy. Bwana wewe unataka nini? Njoo ucheze, mimi sitaki hivi na hivi, nalipa hela hii. Wakaambia hela yako usilipe, unataka kwenda wapi? Yanga nenda. Unaelewa? Wakamwacha free na hela yake hawajachukua. Kwa hiyo na wao wamuite kiweledi na kwa Feisal alivyoitumikia vizuri Yanga na kwa nguvu zake zote, kwa jasho lake, wamuite wakae naye chini, ifike kipindi wamwambie bwana, kama kuna wewe mwenzetu unaona kwamba hutaki tena kufanya kazi na sisi, bwana nenda, hata hiko unachotaka kutugea, nenda kikakusaidie mbele. Itakuwa ni bora zaidi, ni kitu chenye mantiki kwao, wachezaji watazidi kuipenda timu yao kuliko hivi vigisu vinavyoendelea.
Lakini Yanga wamemlea Feisal, wamemlea, wamemkuza, wameinvest hela pale. Wanaanzaje kumwacha kirahisi aondoke ile hali kuna mkataba ameshafunga?
Ni kitu ambacho kigumu, lakini hauna budi. Ndio maana Maana nimesema kwamba mwanamke akishasema mimi sikutaki, familia wanaweza wakaingilia, wamekaa vikao na vikao, inafika kipindi inabidi waache. Unaona? Hakuna jinsi, unaelewa? Hakuna jinsi. Yaani inabidi uache. Unaelewa? Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho, yaani huwezi kula chakula ambacho kisichopita mdomoni. Unakula chakula ambacho kinachopita mdomoni. Feisal Toto imefika kipindi sasa hivi hataki kuisikia wala kuiona Yanga. Imefika kipindi anakuambia mimi nachukia hata nikiona rangi ya njano. Sasa wewe bado unamng'ang'ania aje kwenye timu yako kwa kazi gani? Anajua mazila na vitu ambavyo alivyopitia pale. Kama amevumilia kwenye shida, sasa hivi kwenye raha mchezaji hataki kuchezea Yanga. Kuna kitu kipo. Ina haja sasa hivi viongozi wakae na huyu mchezaji, wamwachie aende. Unaelewa, aende huko anakotaka kwenda yeye. Haina haja hata kujua anataka kwenda wapi. Wamwache aende huko anakotaka kwenda yeye. Yanga bado iko vizuri, Yanga bado iko imara, mechi zake zote inashinda, toka toke Feitoto, wanapata matokeo mazuri, wachezaji wako vizuri, unaelewa? Wamwache aende, shida iko wapi? Unaelewa?
Lakini Yanga waliweka barua ya wazi, wamesema kama kuna mtu anamtaka Feisal njoo tuzungumze, ama kama yeye yupo tayari kuvunja mkataba kwa njia ambazo zinastahiki njoo. Unahisi kwa njia hii Feisal anaweza kaifuata kweli mradi kupata haki yake?
Ile barua Yanga wameiandika ina mitego mingi sana. Na yule mtoto nashukuru Mungu ana watu kidogo waelewa, wamemtegulia ile mitego. Kile kitendo Yanga cha kusema kwamba kama sisi tunakuhitaji uje ujiunge na wachezaji wenzio, la hasivyo uvunje, unataka kuvunja mkataba wako, njoo tuzungumze, na kama kuna timu inayokuhitaji uje na hiyo timu tuje tuzungumze nayo. Ni kipengele ambacho sasa hivi kila mwanamichezo anajua sasa hivi hakuna dirisha la usajili. Madirisha yote yamefungwa. Unaelewa, cha kwanza. Cha pili, sasa hivi kwa chanzo cha Feisal Salum kilichotokea mpaka sasa hivi, timu gani itakayojitokeza sasa hivi iende kapate bani? Unapata bani kutoka FIFA la uhakika, unaweza ukazuiliwa kusajili, unaweza ukapata na mazila mengi. Kwa hiyo hakuna mtu atakayejitokeza. Unaelewa, hata huyo mtu anayemsupport hawezi kujitokeza. Feisal Toto apambane yeye kwa yeye. Ila wapo watu wa kumsaidia kama TFF, kama serikali yetu inaweza kumsaidia Feitoto, unaelewa, ila kwa mke kwenye hii zama anayopitia. Manake Feitoto aliingia kwenye shimo, alikuwa hajui kama anaingia kwenye shimo. Alipokuja kushtuka kwamba nipo shimoni, anakuja kushtuka, ah, kumbe nipo shimoni, inabidi nitoke. Shimo linazidi kumkandamiza. Kwa hiyo inahitajika msaada pale wa kwenda kutolewa pale kwenye shimo ili aweze kuondoka. Ndio hicho kitu kinachotakiwa sasa hivi. Unaelewa? Sio kwa sababu mseme Feisal ana mkataba na Yanga, hawezi kutoka. Hakuna mkataba unayemlimiti mtu wewe milele na milele utakuwa ndani ya taasisi hiyo kuitumikia. Hakuna mkataba hata serikalini. Unaelewa? Kama mimi nataka niulize swali moja. Hili swali naenda kwa wale mashabiki wenzangu wasiojua mpira.
Bada si aibu brother, kutokea aibu hapa.
Kwa hiyo kwa mpira huu ambao Simba imepigwa uioni popote pale?
Sasa hapa tulipofika Simba panastahili na panatosha. Mimi maoni yangu mimi binafsi kama mshabiki. Alipofika Simba hapa panatosha na pamestahili. Basi tuangalie mambo mengine baadaye.
Sawa, mtani kesho anacheza kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Unamuonaje kesho?
Anashinda goli nyingi tu. Yanga wako vizuri bro. Yanga wapo vizuri ndani ya uwanja, nje ya uwanja, hawana makelele, kiongozi mmoja basi. Sisi Simba kila mtu atakaongee, kila mtu atakaa hivi. Mwisho wa siku yani ndo kutokosi hicho tu. Kila yani Simba kila mtu yuko upande wake. Yani kila mtu hajajua tunafanya eti mtu anakuja kuongea, mtu akwambia oh tunataka kombe la Afrika ndio kwa staili tu utachukua kombe la Afrika kwa staili.
Unaonekana kama mtu ambaye amekata tamaa hivi, unaikatia tamaa timu yako bado mapema. Robo uioni?
Tumeingia makundi kabingwa. Tumestahili kulipofika na pia nasema hapa pia kulipofika hata kama tukitoka hapa inatosha, tumestahili. Lakini kwamba kusema tunaenda kushindana kama, kwa sababu ukitoka hapa maana unaingia kwenye timu ngapi? 8 hizo, si ndio? Ndio wao wanataka na Mamelodi, Al Ahly, sio kutana na nani, kutana na nani, kina Berkane, kuna nani? Baba, shughuli ni ndefu huko. Kwa staili hii huko tunakwenda shughuli ni ndefu.
Bwana, shukrani sana.
Asante bro.